Tumia asali kwa ajili ya kuvuta fedha. Asali ni sumaku nzuri sana kwa ajili ya kuvuta fedha, kwa ajili ya kuvuta mafanikio, kwa ajili ya kuvuta utajiri. Mwenyezi Mungu alivyowatoa wana Israeli Misri, aliwaambia ninawapeleka katika nchi yenye maziwa na asali. Mtazamaji wangu, unapopendelea kutumia asali kila siku angalau vijiko viwili, asali ni nzuri sana kwa ajili ya kupunguza kasi ya uzee, ule uzee wa haraka haraka. Ukitaka kujua kwamba asali inapunguza kazi ya uzee, chukua asali kiasi cha nusu kikombe, weka nyama. Kata kipande cha nyama, tia ndani ya kikombe chenye asali. Hakikisha ile nyama inadumbukia ndani kabisa, yani asali ndio ionekane juu. Halafu iache ile asali kwa mwezi mmoja. Ukija kutoa ile nyama utaikuta iko vile vile bila kuharibika. Hiyo ndio siri kubwa kabisa ya asali na ni moja ya maajabu ya asali. Mpendwa mtazamaji, leo sitazungumzia sana. Anyway, asali ukipendelea kulamba asali angalau vijiko viwili hadi vitatu kila siku, utapunguza kasi ya uzee, yani ule uzee wa haraka haraka. Lakini leo nitazungumzia jinsi ya kutumia asali kwa ajili ya kuvuta fedha. Sasa jitahidi sana kabla ya kulala uoge, na kama wewe ni mvivu wa kuoga, basi nawa uso, mikono na miguu kwa kutumia maji ya chumvi, chumvi ya mawe, chumvi ambayo haijapita kiwandani. Nimekuwa nikufundisha mara nyingi sana faida za kutumia chumvi ya mawe. Kwa sababu gani unawe maji ya chumvi ya mawe ama uoge maji ya chumvi ya mawe? Kwa sababu umeshinda siku nzima, umepita sehemu mbalimbali, umekutana na watu mbalimbali, umekutana na energy mbaya. Basi unaporudi nyumbani sio vizuri kulala na hizo energy mbaya, kwa sababu unaweza ukajikuta unalala na mikosi. Kwa hiyo ogea maji ya chumvi ya mawe kabla ya kulala, na unapomaliza kuoga utatakiwa utumie asali. Utachukua asali kiasi cha tone moja, tone moja au mawili, ama weka kiasi ambacho kinakutosha. Utachukua na mafuta ya mzeituni, olive oil. Olive oil, mafuta ya mzeituni yanakuja na rangi ya kijani kama hii. Utaweka katika kiganja chako ama unaweza ukaweka katika bakuli yako. Halafu utamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninakuomba kupitia asali hii na mafuta ya mzeituni ukapata kubariki kazi ya mikono yangu, ukapata kubariki uso wangu. Unazipaka usoni kote, halafu na mikono yako akisha viganja hivi, halafu utapaka na miguu yako mpaka kwenye nyayo, sehemu ambayo inagusa ardhi, mpaka kwenye nyayo. Utaomba Mwenyezi Mungu afungue milango ya fedha, milango ya baraka. Jitahidi sana kupaka asubuhi na jioni. Asubuhi kabla ya kwenda kazini, kama unatumia rosheni, basi chukua rosheni yako, weka tone moja au mawili ya mafuta ya mzeituni, weka na asali au tone moja au mawili. Paka usoni, namna hiyo. Utapaka usoni, utapaka viganja vyako. Utakuwa unamwomba Mwenyezi Mungu na manifest. Mwenyezi Mungu anakuomba kwa kubariki kazi ya mikono yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu kapata kuniletea wateja wenye fedha, kapata kuniletea mamilioni ya fedha Mwenyezi Mungu. Halafu utapaka na miguu yako mpaka unyayo chini, unyayo unapokanyaga chini ya ardhi. Kwa hiyo utashangaa, yani hii asali ina nguvu kubwa sana ya kuvuta fedha, kuleta wateja katika kazi yako. Sasa wakati mwingine mtu ananiambia mimi nafanya kazi lakini sipati fedha, nimetumia remedy zote unazofundisha lakini sipati fedha. Mpendwa mtazamaji, kama umeajiriwa, maana yake ni kwamba umewekwa katika, naweza nikasema nini, katika mkataba, katika ukuta, wamekuwekea limit kwamba wewe mwisho wako ni hapa. Ukitaka fedha, ukitaka mafanikio makubwa, jifunze. Hata kama umeajiriwa, fanya biashara. Universe italeta wateja wenye fedha katika biashara yako kupitia mikono yako. Hivi viganja, mpendwa mtazamaji, vina siri kubwa sana kwa ajili ya mafanikio yako. Uso wako una siri kubwa sana katika mafanikio yako. Niliwahi kuwa na rafiki askari mmoja.
Huyo askari yeye alikuwa anakuambia uso wa mtu unaonyesha tabia zake zote. Yaani akikuangalia hivi usoni anajua huyu ni mwema, huyu ni mbaya, huyu ni mwizi, huyu anasema uongo, huyu anasema kila kitu. Kwa hiyo jifunze uso wako huu unavyouona umeunganika yana universe. Universe inapokubariki, kitu cha kwanza inaangalia uso wako. Uso wako una nini? Una nuksi, una mikosi, na ndio maana huwa nashauri sana kuogea maji yenye kwa ajili ya yenye chumvi ya mawe ama maji yenye magadi ama maji yenye mkojo kwa ajili ya kuondoa mikosi. Kwa universe inapoona uso wako una attract vitu, una attract, unavuta baraka, basi itakubariki kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo jifunze sana kupaka mafuta yenye asali, na kumbuka kuweka asali kidogo, kwa sababu asali inanata. Kwa kuweka tone moja au mawili tone usiku kabla ya kulala, unachanganya na mafuta ya mzeituni kidogo kwa mbali unapaka. Ukiona kama inakusumbua, chukua maji ya mvua kiasi cha robo glass. Unachukua maji ya mvua, weka robo glass kama hivi, weka tone moja au mawili ya mafuta ya mzeituni, weka na tone moja au mawili ya asali, halafu koroga vizuri, jipake, itapunguza ile kunata sana, ile mnato. Kwa hiyo ndio faida ya unapotumia asali. Mpendwa mtazamaji, tumia asali angalau kwa siku 7 uone mafanikio. Na utakapoona mafanikio makubwa, basi endelea kutumia asali. Asali na mvuto itakuletea watu wema, itakuletea watu wazuri, watu waliokusahau watakukumbuka. Kumbuka asali inapochanganywa na mafuta ya mzeituni inakuwa na mvuto mkubwa sana kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya fedha. Utakumbukwa hata na watu wa nje ya nchi waliokusahau. Nikukumbushe tu kwamba naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, amini katika dini yako yoyote. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninatibu fibroids, uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, chango, matatizo yote kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Pressure iko juu sana, tunaishusha. Utakuwa unapiga, utakuwa unapima kila wiki kuangalia inaendeleaje. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, basi utatakiwa utumie dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Sukari ikiwa juu sana, mpendwa mtazamaji, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa hatari sana. Nimeshuhudia watu wakikatwa viungo kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari, watu wakipofuka macho kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari, watu wakipata matatizo mbalimbali, mpendwa mtazamaji, kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo ya njia za hewa, mapafu, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma au pumu, tonsils, matezi ya kooni, pamoja na kilimi kile kidakatonge kinavimba kwa sababu ya kukohoa sana. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanaota vinyama hapa kuelekea jicho jeusi, na kutibu kwa muda wa wiki 4. Utaanza kuona matokeo baada ya wiki 1. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho, matatizo yote ya macho. Na nitafurahi zaidi kama utawahi kabla madhara makubwa hayajatokea. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini na kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Usije ukija hatua ya tatu, sitakuweza. Kwa hiyo ni vizuri ukawahi mapema kabisa. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, sitayataja yote. Na kwa wale ambao wanafanya biashara haifanikiwi, unashangaa unafungua biashara hazitoki, tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, dawa ambayo utaogea na kuchoma katika ofisi yako. Utaona matokeo ndani ya masaa 12 mpaka 24. Utaanza kuona matokeo, wateja wataanza kuongezeka. Kwa hiyo ambao unateseka na mapenzi, mpenzi wako anakusumbua, mke wako, mchumba wako, mwanamume wako anakusumbua, ipo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Hakuna kitu kinavuruga akili kama wapenzi wakigombana. Kunapokuwa na vurugu za mapenzi, vurugu za ndoa, universe huwa inafunga. Unajikuta baraka zote, biashara, mali zinapotea. Napigiwa simu na watu wanasema ndoa yangu imekufa, tumegawana kila kitu. Au ndoa yangu imekufa, nimedhulumiwa mali, nimedhulumiwa nyumba. Lakini chanzo cha yote, ungeweza kupata dawa yangu ya mapenzi Ya kumtuliza mpenzi mkorofi, haya yote yasingetokea. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ninatuma dawa Tanzania nzima, Afrika yote na Ulaya. Tunatuma kwa DHL. Kwa hiyo ulioko nje nchi ya Tanzania, usisahau kuandika kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike na kusubscribe. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.